Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa pili, kipindi kilichoko hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba na kuletea tafakari ya neno la uchumi kila siku kwa mwaka huu wa 2025 kama vile Mungu ambavyo ametusemesha. Kumbuka mwaka huu ni mwaka wa kumiliki na kutawala. Falme sura ya 11 iliyofunua Yohana sura ya 11 mstari wa 15, maana falme zote za dunia zimeshakuwa za Bwana wetu na Kristo wake, na sisi tunatawala pamoja na yeye katika nchi. Ili utawale, kuna milima saba ambayo inakufanya utawale huku duniani, na mlima mmojawapo ni mlima wa fedha au uchumi. Fedha au uchumi. Na kwa hiyo tunaongelea moja ya mlima kati ya milima saba ambayo itakusaidia utawale. Lakini ukiangalia kwenye ile milima saba, karibu yote sita iliyobaki, huu mlima wa finance, huu mlima wa uchumi ni mlima mama. Ukiukosa huu, pengine milima mingine yote inaweza isikusaidia. Kwa hiyo ni muhimu sana huu mlima ukauelewa wa uchumi au wa fedha. Sasa wiki hii tulikuwa tunaendelea na tunaangalia na tutaendelea kuangalia kama nilivyokuambia kwa siku nyingi kidogo zijazo mbele, swala la kwamba concept ya kwamba uchumi ni swala la rohoni zaidi kuliko ilivyo la mwilini. Na mistari ambayo inatuongoza ni ile Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza hadi wa tatu, ambapo anasema haya: kila aliye na kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle, na njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwa hiyo kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni mimi mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikilizeni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele na rehema za Daudi zilizo imara. Nataka sasa hapa leo tuangalie sana kile kipengele cha mwisho cha hii mistari ya kwanza hadi wa tatu, Isaya 55. Kwa siku hizi nne ambazo zimepita kama sio tano, nimekuwa nikikwambia vile vipengele vya kwanza ya kwamba fedha, mapato, nunueni bila thamani. Hii ni lugha ya sokoni, ni lugha ya sokoni, sio lugha ya kanisani, ni lugha ya kiroho kama tungeongea, sio lugha ya kimwili. Ni lugha ya sokoni, ni lugha ya sokoni, sio lugha ya rohoni, ni lugha ya mwilini, bila fedha, bila thamani, mapato, ni lugha ya mwilini. Lakini Biblia inasema unahitaji kupata mapato yako au mahitaji yako ya kila siku pasipo kutegemea hivi vitu vya mwilini, vitu vya rohoni, na nimekwambia mambo kadha kupitia kwenye hii mistari. Lakini leo nataka tuangalie hiki kipengele cha mwisho ambacho jana nilikuacha na swali ya kwamba kama unaweza ukanunua, maana yake lazima kuwe na mabadilishano. Kama unaweza kununua kwa utoshelevu, kala vilivyo vinono ukafurahia, maana yake umepata kwa utoshelevu. Maana yake sio tu kuna mabadilishano ya vitu, lazima yawe ni mabadilishano kulingana na thamani ya kitu unachokihitaji. Ndio jambo nilikwambia jana. Na maadamu anazungumzia uende sokoni ununue, sio uchukue bure, sio uombe, ukanunue, nilikwambia anazungumza lugha ya sokoni. Kwa hiyo kama ni lugha ya sokoni, lazima kuwe na exchange, kwa sababu fedha ni medium of exchange na ni measure ya monetary value, ni kipimo cha thamani ya kitu ambacho unanunua. Kwa hiyo sharti iwe fedha ambayo inatosha kulingana na ile thamani. Isaya anatuambia bila fedha, bila thamani, bila mapato nunueni. Jana nikakuachia swali, je, sasa tunaenda na nguvu gani sokoni kupata hivi vitu? Tunaenda na nguvu gani? Nilisha kuonyesha mambo matatu ambayo yameachiliwa ndani yako: unlimited resources au thamani ambayo haina mipaka, uwezo ambao hauna mipaka. Nilikwambia juzi, nikakwambia pia mazingira ambayo hayana mipaka yamewekwa ndani yako. Una potential ambayo haina mipaka, uwezo ambao hauna mipaka, mazingira ambayo hayana mipaka yamewekwa ndani yako. Na hivi vitu vitatu vinakusaidia sana kufanya maamuzi kiroho kuliko wale ambao wanafanya maamuzi kimwili. Jana nikauliza, je, hii nguvu sasa ambayo iko ndani yako ya kufanya mabadilishano ni nguvu gani? Nilikuwa nakupa mfano wale wanaotumia nguvu za giza wanakwenda wanafanya mabadilishano, nao wana nguvu ambao wanatumia. Sisi wa rohoni ni nini ambacho kinatupa hii nguvu ya kuamua sokoni? Na haya mambo matatu ambayo nimekutajia jana na juzi yawe na nguvu ya kufanya kazi ndani yako. Na leo nataka nijibu hilo swali, na nitalijibu kupitia maandiko kama mawili hivi au matatu ya msingi. Andiko la kwanza nataka nikupe ni Ayubu sura 22 mstari wa 25.
Ayubu sura ya 22 mstari ule wa 25, Biblia inasema naye Mwenyezi atakuwa hazina yako. Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha. Angalia, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Mwenyezi atakuwa ni hazina. Hazina ni neno la kiuchumi, atakuwa ni hazina yako, lakini pia yeye atakuwa ni fedha. Kama unaona hazina bado imejificha ficha, hazina sawa, neno la kiuchumi na neno la kiroho, lakini anazungumza tena, anasema atakuwa ni fedha ya thamani, sio fedha tu, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Maona? Kwa hiyo kwa maana nyingine, ukisoma ile mistari ya Isaya 55 mistari ile ya mwisho ambayo nilikwambia, angalia, anasema nisikilizeni kwa bidii mle kilicho chema. Kwa hiyo maana yake siri ya kupata hivyo vyote kujua ambavyo tumekuwa tukivisoma, anasema ni kumsikiliza kwa bidii, ndio mtakula kilicho chema, mtajifurahisha nafsi zenu kwa unono, kwa utoshelevu. Anasema siri ni tegeni masikio yenu na kunijia. Anasema sikilizeni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele na rehema za Daudi zilizo imara. Nisikilizeni mimi. Kwa siri iko kwenye kumsikiliza Kristo au kumpata Kristo. Ndio maana masomo ya mwanzo nilianza kukufundisha kwamba wewe ni mbegu na kwamba unatakiwa kufanya maamuzi ya mfumo utakaotegemea, na ukichagua kumfuata Kristo, angalia, moja ya kitu ambacho Kristo anafanyika ndani yako, anakuwa ni hazina yako. Ndio maana anapotuambia kwenye Mathayo, hazina yako ilipo moyo wako utakuwepo, na anapotuambia tuuze vitu vyote, Luka sura 18, tuwe na hazina mbinguni. Mwenyezi anakuwa ni hazina yetu, anakuwa ni nguvu ambayo inatuwezesha kufanya mabadilishano sokoni pasipo kutegemea vitu vinavyoonekana. Yeye anakuwa ni fedha kwako. Sasa sio fedha tu, fedha ya thamani kwako. Kwa hiyo anaposema bila fedha, bila thamani, ni kwa sababu kuna kitu ambacho kina replace physical money, hela ambayo inaonekana. Unakwenda na Mwenyezi. Mwenyezi anakuwa ni hazina yako, Mwenyezi anakuwa ni fedha yako, tena fedha yenye thamani. Kwa hiyo unapofanya mabadilishano, unaposema nunueni bila fedha, bila thamani, unatakiwa ufanye exchange kama tulivyosema, mabadilishano sokoni. Unahitaji kitu, lazima upeleke kitu ili upewe kitu. Unachotakiwa kwenda nacho ni Mwenyezi. Ndivyo Biblia inavyosema. Angalia mstari mwingine, Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Mithali sura ya 10 mstari wa 22 anasema baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Nataka uone kile kipengele cha kwanza ya kwamba baraka ya Bwana hutajirisha, sio fedha, sio mapato. Baraka ya Bwana inatajirisha, maana yake inakupa utoshelevu wa kiuchumi, inakupa thamani unayohitaji kiuchumi. Nini? Baraka ya Bwana. Kwa hiyo baraka ya Bwana ni nguvu isiyoonekana ambayo ina uwezo wa kuipa fedha yako thamani ambayo unataka uwe nayo. Kumtegemea Mwenyezi anakuwa ni hazina yako, anakuwa ni fedha yako ya thamani. Baraka ambazo unazipata zinakuwa ni fedha yako, zinakuwa ni mali, zinaweza zikakutajirisha. Hii ni nguvu ambayo unatakiwa uingie nayo sokoni, na ukiwa nayo unaweza kufanya maamuzi ya mabadilishano. Unaweza ukacommand market, soko la mabadilishano. Unaweza ukacommand mshahara wako, kwa sababu una nguvu iliyoko ndani yako ambayo inaamua mazingira ya kutii, inaamua uwezo ulionao, na mtu mwingine anakusikiliza utii. Kumbuka yale mambo matatu. Inaamua rasilimali ulizonazo zikutii, kwa sababu Mwenyezi anakuwa ni uwezo wako. Na hii ni msingi sana. Kwenye ile Isaya 55, ili neno limezungumzwa nafikiri mara nyingi, tegeni masikio yenu na kunijia, nisikilizeni. Karibu mara 4 mara 5 limezungumzwa. Maana yake anaweka msisitizo ya kwamba unahitaji kumsikiliza, kumtii na kufuata kile ambacho Mungu anasema, na ukifanya hivyo, huyo Mwenyezi anakuwa ni hazina, anakuwa ni fedha, anakupa baraka ambayo inakupa nguvu ya kiuchumi ya kuamua kupata vitu sokoni hata bila fedha. Na ndicho Mathayo alichokuwa anatuambia ile sura ya 6, tusisumbukie vitu vya dunia, tule nini, tunywe nini, tuvae nini, kwa sababu Mungu anajua atakavyotulisha, anajua atakavyotuvisha. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ukipata ufalme wa Mungu na haki yake, umepata nguvu ya kukupeleka sokoni na kuwa na maamuzi ya kufanya sokoni, hata kama hauna vitu vinavyoonekana ambayo ni fedha. Hii Ni elimu ngumu sana, lakini kadri tunavyoendelea, ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba afungue ufahamu wako na uelewa wako, uelewe kitu ambacho nakusemesha. Kesho nitabaki hapa na kupanua tena hii pointi, kukupa mistari zaidi ili upate kunielewa kwa mapana. Na katika jina la Yesu Kristo, Mungu afungue mawazo yako na fikra zako, macho yako ya rohoni yatiwe nuru, na ngaza Injili kuzukia, upate kuelewa kitu ninayokufundisha, ili twende pamoja mwaka huu na tumiliki na tutawala pamoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.